Wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi wa mustafah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kutujalia leo siku ya Jumaa tukawa tuko msikitini au tuko karibu na msikiti, tusikiliza khutba na tusubiri sala ya Juma, ambalo hilo ni neema kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afaa kushukuriwa kwa sababu si yeyote apatao fadhila kama hini, siye mwenye nguvu wala sio mwenye mali wala siye mwenye akili ndiye awezao kupata fadhila kama hini, bali ni neema na fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Khutba ya leo tumepanga kujibu suala ambalo limesema nimpende nani? Japokuwa neno hili litashangaza, pengine limewahi kusikika sana neno kama hili, watu wakisema nimpende nani, lakini tutakubaliana kwamba jibu lilotoka katika swali kama hili halikuwa ni jibu la hakika wala jibu la kuridhisha wala jibu ambalo litakuwa na manufaa kama lilitoka jibu. Manake mambo mengine huwa tukiyasikia tu barabarani. Kupenda ni kitu kiko katika maumbile ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na mahaba na kupenda. Kuna mtu umpenda Mola wake, kuna mtu umpenda mzazi wake, kuna mtu upenda watu wake, kuna mtu upenda vitu vyake, kuna mtu upenda mambo yake. Kila mtu na namna, una kitu anachokipenda. Tutakachokizungumzia sisi ni kitu gani ambacho wafaa wewe kukipenda, ili mahaba yako yakusaidie, yakupeleke panapo na natija njema. Watu siku hizi wamekuwa hupenda, kila mmoja anacho anachokipenda au anayempenda, na wamewatiliwa ama kumekuwa kuna nafasi ya kila mtu kupenda mpaka kuweza kukosa kipimo cha kujua mimi nipende kitu gani. Maana vitu vya kupendekeza vimekuwa vingi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa sallama, hufati dunya bishahawati hufati akhiratu bil makarih, hufati aljannatu bil makarih, hufati an-nar bishahawat, au kama kala sallallahu alayhi wa sallam. Mambo mingi ambayo yavutia watu yamefanya watu bila kujipanga, bila kujitambua, bila kujua uzuri na ubaya, wameamua kupenda. Wote, watu wote hupenda. Ukiwa una akili, una busara, una elimu, una fikra, ukajua utapenda kitu gani. Na ikiwa ni watu wengine tena, ni mtoto mdogo, ni mtu ambaye hujakomaa vizuri katika kufikiria mambo, hujasoma vizuri, ukadanganyika tena, ukachukuliwa na upepo, ukaenda utakapokujaliwa.
Lakini tukisema nimpende nani, Sayyidina Jibril alayhi salam alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ahbib man shi'ta, mpende umtakaye, mpende umtakaye. Ko free, waweza kumpenda umtakaye. Milango ya kupenda yako wazi, na sote tuweza tukapenda tumtakaye kama tulivyoelezewa. Na hii ni kama tulivyoeleza, ni maumbile ya mwanadamu, ni lazima apende. Lakini Sayyidina Jibril alayhi salam atuambia mwisho wa hii hadithi, atuambia ahbib man shita fa innaka mufariquhu, mpende umtakaye, lakini ujue kwamba utafanya nini? Utamwacha. Ule unayempenda kuna siku mtakuwa mbali mbali na yeye. Kile unachokipenda kuna siku utawachana nacho. Kwa hivyo cha kushika cha kupenda zaidi ni kile kitu ambacho kitakachokukufaa siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi au liyaftadu bihi min adhabi yawmil qiyamah. Watamani wale makafiri wawe na ardhi yote, kila kilichomo ndani ya ardhi na mfano wa hizo zote ziliomo ndani ya ardhi, siku ya kiyama ziwe ni zenye kuwasaidia wao kuweza kujifidia na kujikomboa na adhabu ya siku hiyo. Lakini wapi? Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kile kilichokuwa kukipenda kimekuwa hakikusaidii tena. Sasa yatakana tujue tupenda kitu gani. Tukijua tupenda kitu gani, hapo ndipo tutakapokusaidika na ndipo tutakapokujua kwamba sisi tutapata faida katika mahaba yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mwisho katika aya nyingine, illa man atallaha biqalbin salim, isipokuwa yule mwenye kumjia Mwenyezi Mungu kwa moyo mweupe, moyo msafi, huyo ndo mwenye mahaba ambayo atakayokupangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mahaba haya ndo mahaba ya hakika, mahaba haya ndo mahaba ya kudumu, mahaba haya ndo mahaba ambayo twayaona natija zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ahibbullaha lima yaghdhukum bihi min ni'amihi, mpendeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume anza kutuelekeza. Sayyidina Jibril atuambia tufanye nini? Tumpende tumtakaye. Lakini Mtume atuambia ahibbullaha lima yaghdukum bihi min ni'amihi, mpendeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo awapa katika neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atulisha, Mwenyezi Mungu atuvisha, Mwenyezi Mungu atupa afia. Kwa hiyo haya ni natija za mapema kabla hatujamuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kwamba kweli sisi twampenda, lakini ya tayari ameshakutuonyesha, bana, mimi ninao sababu za kupendwa, sio kama wale wengine mpaka uwape ndo na wao wafanye nini, wakupe. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakupa tangu uzaliwe, amekupatia mzazi akakuangalia, ukalelewa, hata kama ni kwa shida, hata kama ni kwa dharubu, lakini umekuwa ni mtu na nguvu zako, sasa waweza kujiendea mwenyewe mbio. Ulikuwa na dhamana gani? Mwenyezi Mungu ana dhamana gani kwako wewe kwamba utamregeshea ule wema wake? Tofauti na sisi mpaka umuulize, lakini bwana, mimi nitakusaidia, lakini na wewe ujue nitapokuhitajia utanisaidia. Binadamu waona namna hiyo, akitoa watarajia, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye pekee ambaye ukimpenda tayari wewe ushajidhaminia kwamba hutoharibikiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye pekee ambaye ukimpenda naye atakupenda. Alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Mwenyezi Mungu awapenda wale watu wema, wale ambao wapambanao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wanaojitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakimpenda Mwenyezi Mungu na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapenda. Kwa hiyo mahaba ya Mwenyezi Mungu mahaba ya dhamana, ni mahaba ya ukweli, tofauti na mahaba yetu. Waweza ukajitesa wewe kwa ajili ya mtu, ukajitolea, ukafanya atakalo ukamfanyia mtu, lakini usishike chochote. Lakini urongo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu kila unachokitoa utaregeshewa, mbali na kwamba ushawahi kuregeshewa kabla, lakini kila unachokifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waona natija yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahaba yake ni mahaba makubwa sana, ni mahaba ya neema ambazo tumepoa sisi na Mwenyezi Mungu, ambazo hatuna namna kuzihesabu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anastahili kupendwa, kwa sababu kila ukimpenda Mwenyezi Mungu, ye Mwenyezi Mungu hukupenda zaidi. Alipotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba kila ukijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa dhiraa, basi Mwenyezi Mungu hujikurubisha na wewe kwa pima. Yaani ukitoa kipimo kidogo kwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu haja spidi zaidi kwako wewe. Ukifanya jambo dogo zuri, Mwenyezi Mungu hukusaidia ukafanya mazuri zaidi. Yote ni sampuli ya kukuvuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti na sisi, tofauti na mambo yako mengine unayoyapenda ya kiulimwengu. Wataka cheo, pata cheo mwana kupata. Mara umekwenda umeketi katika kiti, mambo wewe ndio mheshimiwa, mwambia bwana kiti chako ama ofisi yako yadaiwa pesa kadhaa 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 kadhaa, wewe umeingia hata kujipanua na nini, mwambia wadaiwa, afikiri namna gani mimi sasa madeni ya kiti hiki nitayalipa. Waambiwa kuna watu wale watu waliokuwa wakikupinga bado wako na wewe. Utafanya namna gani? Mimi nishapata cheo, nishaambiwa, nishaitwa mheshimiwa. Haya, nitafanya namna gani hawa watu ambao wanaonipinga niweze kuwavuta karibu, pengine wengine wasisikie. Hivi sasa wewe mateso wapigana sasa, badala ya kusikia raha kile cheo ulichokipata wapata dharubu zaidi. Na mfano hono katika binadamu, katika chochote, umepata gari, umenunua gari nzuri, imekuwa kupeleka mbio, mara hiki, mara nataka leseni, mara nataka insurance, mara nataka hili, mara nataka hili, mara springi zimekatika, mara hiki imekuwa ni mateso. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna namna hiyo. Kila ukijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wampata Mwenyezi Mungu uko mbele yako akusubiri kwa hamu zaidi kuliko vile wewe ulivyo. Kwa hiyo mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mahaba ambayo hayana kifani. Mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mahaba ambayo yeye akikupenda basi atajalia ulimwengu mzima ukupende. Mtume SAW sallam atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema akimpenda mtu basi humwambia Jibril, akatangaza mbinguni kwamba mimi nampenda fulani, basi na nyinyi mpendeni. Kwa kuta ulimwengu mzima umekukusanyikia wewe, wakusikiliza wewe, wakupenda wewe, wakufuata wewe. Kwa ajili gani? Kwa ajili wewe umemweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna wakati akawa yeye ndio gadi wako, yeye ndio mwenye kukulinda. Akituambia man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, mwenye kunudhia wali, mwenye kupigana na wali wangu na mtu mwema, mtu nimpendaye, basi mimi nitapambana naye mwenyewe. Mwenyezi Mungu hujitolea akawa yeye ndiye mwenye kukutetea. Kwa hiyo haya ndio faida ya mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo ambayo lao tutafanya hesabu sisi zozote hatuwezi kupata kwa binadamu mambo mazuri kama haya. Mpende utakaye kumpenda katika binadamu, ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mwanamume, ikiwa ni tajiri, ikiwa ni mtoto.
Katika kutaka kuwapenda, ikiwa hakuna Mwenyezi Mungu ndani ya mahaba kama hayo, basi hupati kitu. Hata kwenda leo atakwambia hivi, leo utakuwa mara, hata kama ni kwa nia nzuri, hata kama ni kwa wema, atakuwa leo mgonjwa, atakupeleka hospitali, atakutesa, atakuwa leo ana utakilifi hivi, leo anahitaji kitu hiki, leo yaani wewe utakuwa kwa humalizi, wateseka na ule mtu, madamu mahaba yenyewe hayako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yana thamani, yana bei yake, hayapatikani bure bure. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha habba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwaonja, utapatikana na misukosuko. Ndipo pale mmoja alipomjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nakupenda wewe. Akamwambia basi ajiandae basi, jikaze, funga ukanda vizuri, manake kutakupendana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili ndipo utakapokupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima barabara si ya lami, barabara ni ya mashimo, hata si ya mchanga, pengine tusema ni ya maram, ni ya mashimo na matope. Ukiwa utasubiri ukavuka, basi utafaulu. Ukija kufa moyo barabarani, ukaiacha barabara katikati, basi utakuwa umefeli. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunao dharubu, lazima tujitolee. Moja katika njia za kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumfuata mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Atuambia, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Mkimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini? Atawapenda. Kia mataka kweli kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mupate imtiyazat, mupate privilege, mupate zile nishani na bahati mtakazo kuzipata kwa ajili ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mujue mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale alipotuambia mwenyewe Mtume sallama, ahibbullaha lima yaghdhukum bihi min ni'amihi, mpendeni Mwenyezi Mungu kwa zile neema anazowapa. Wa ahibbuni lihubbillah, munipende mimi kwa ajili ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Msimpende Mtume sallama kwamba sisi tumpenda Mtume, hakuna Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Tumpenda Mtume sallama kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ametuamrisha. Atuambia Mtume sallama, wa ahibbu wa ahla baiti lihubbi, mupende ahli baiti, kizazi chake Mtume sallama, kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu yoyote mwema kama ahli baiti, masahaba na watu wema wote muwapende, na wanazuoni wa kheri na wanazuoni wema, kila mkiwapenda muwapende kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mtume na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na chochote katika huu ulimwengu, kila unachokifanya umweke Mwenyezi Mungu mbele yako. Wapenda mtoto wako, mpende, hujakatazwa kupenda mtoto wako, lakini muangalie Mwenyezi Mungu atakafanya nini katika mtoto wako. Ndo fattabiuni, nisikizeni, nifuateni. Maamrisho yale tulioamrishwa tukiyafuata ndio kutekeleza mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hapendwi kama sisi tunavyo pendana sisi kwa sisi. Mwenyezi Mungu hupendwa kwa kusikizwa, kwa kufuatwa yale aliyoamrisha. Kwa hiyo ikiwa tutampenda, mtu atapenda mnyama wake, hakuna shida. Mtume pia alikuwa na wanyama, alikuwa na punda, alikuwa na ngamia. Mtume alimwona hata mtoto mdogo pia ana nini? Ana kindege, akajua kwamba huyu mtoto mdogo ampenda huyu ndege wake. Hakumkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto kupenda nini? Kupenda ndege. Chochote utakachoweza ukipenda kipende, lakini kipende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipende ujue kwamba Mwenyezi Mungu amekuamrisha namna gani kwenda na kitu kama hichi. Una mali mingi wayapenda, yapende, lakini ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha namna gani katika mali kama haya. Moyo wako wakupeleka huku na huku kutafuta mtu ambaye atakayekutuliza, mwanamke ambaye atakayekupengine, kama mwanamume atafuta mwanamke wa kukutuliza, kama mwanamke atafuta mwanamume wa kukutuliza. Penda, hujakatazwa kupenda, lakini atuambia Mtume, fadhfar Bidhati dini. Tafuta pahala ambapo ni pasawa. Man idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu. Yote haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atufundisha kwamba twaruhusiwa sisi kupenda, hatukatazi kupenda, lakini mahaba yetu yawe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupendane, tushikane, tusaidiane, tuinuane. Hii ndio tutakuwa ni kupendana, na huko ndio kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie yenye kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair wal afu minkum. Shukran.